Yes, ladies and gentlemen, leo nimehakikisha sasa nimekuja kuwapa taarifa ya habari ambayo ni taarifa muhimu sana for all those people ambao dream yao ni kununua gari. Kuna wale ambao dream zao ni kununua gari. Take care, kuwa makini, kuwa makini sana. Tunajua saa hii gari zinauzwa kwa mitandao nyingi sana, in a way that unaweza weka pesa yako ya miezi miwili mitatu, kama unafanya kazi vizuri unalipwa vizuri, pesa ya miezi mitatu minne, according to the zile prices ambazo wanaziweka kwenye mitandao, ni pesa ambayo unaweza kununua gari direct. Guys, ukiona deal ni nzuri sana, fikiria mara mbili mbili. Wanasema when the deal is too good, think twice. Yani ukiona kitu kiko rahisi sana, yani ukiona hii si ni rahisi sana, naweza chukua, fikiria mara mbili mbili kabla hujaamua kufanya ile kitu. What am I saying this? Ama kwa nini nasema hivi? Kuna huyu kijana fulani ambaye alitoka Qatar, a friend of mine, alitoka huku bana, akasema yenda zake Kenya ili aende akafanya nini? Akanunua gari. Shona, alipofika Kenya jamaa alikuwa na hela zake ambazo kwa ameweka. The guy alikuwa ameweka 400,000 kwa sababu aliona kuna gari inauzwa 400,000, akajua kabisa hii gari nikiona 400,000 naweza nikaipata hii gari. So jamaa alikuwa na hakika kabisa akishafika Kenya, akishapeana ile 400,000 atapewa gari yake. So yule jamaa alikuwa ana advertise sana hizi gari kwa mitandao, either kwa alikuwa ni Facebook na TikTok sana sana. Ana advertise sana, hey, ukitaka gari kuja hapa tuonane wapi na wapi, utapata gari yako, utapata sijui na nini na nini. Jamaa akacheki, hey, 400 KG si naweza chukua hii gari 400 tu, only 400,000 hii naweza chukua. Mimi nikamwambia kama huna project ambayo unataka kufanya, of course unaweza chukua. Na jamaa alikuwa ameamua achukue gari at least afanyie Uber, at least aachane na stori za kusafiri, aendelee kukaa Kenya akifanya kazi zake 1 2 na ile gari ambayo ataifanyia Uber. So the guy alikuwa na morali ya kwamba atenda atafanikiwa apate hiyo gari na afanye nini, aanzishe Uber. Not knowing mazee, yani light angejua asingefanya hivyo. Anasema usilolijua ni kama usiku wa giza, kwa sababu jamaa kiukweli alienda zake kweli of course, na akapatana na huyo mtu kwa sababu alimpigia simu akamwambia I need to see the vehicle. Akaulizwa uko tayari? Yeah. Nataka kuchukua gari. Yeah. Uko na pesa yako? Yeah. So ukiletewa gari ukiangalia ukiona iko sawa, jamaa akasema of course iko sawa. Akamwambia basi fine, wewe kwa sababu labda huna ujuzi na kununua gari, beba mechanics, yani beba mtu ambaye ana ujuzi na kubeba gari, tuonane mahali fulani na fulani na fulani, nije nikuachie gari yako. Kama kweli jamaa naye akakubali, akabeba yule mtu wake. Yani anakuonyesha dalili ya kwamba anakuonyesha bana, mimi sitakuibia. Beba mtu ambaye anajua kuchokora gari, aje angalie gari juu chini, machine kama iko sawa. Akishakuja angalia machine kama iko sawa, ukubali utoe pesa, uchukue gari yako. So zile gari sana sana ni second hand. Zile gari si mpya, ni second hand. Na ile pesa wanayouza wanauza pesa rahisi in a way that hata wewe ukiona pia utakubali. Yani utaona hiyo pesa hivi utasema ah, hii nitachukua tu, hakuna shida. But sasa fikiria alichokifanya huyu jamaa after kwenda na ile pesa mpaka kule alikofika. Yule jamaa alimsubiria njiani. Alimsubiria na akapatana naye pale kwa njia. So alipofika pale aliambiwa bana, pesa yako iko wapi? Ndio akatiwa ndani ya gari akaketishwa ile opposite side driver seat, poketi pale. Akaambiwa pesa yako ni hii gani? Gari ndio hii hapa, mechanics wako iko wapi? Akafungua bonnet, akaangalia engine, akaangalia kila kitu, akapata gari iko sawa, akapata gari iko clear, gari iko safi. Akacheki gari ni ya 2018, akacheki hey, gari si ni mpya mpya tu bado 2018. Ah, jamaa akachukua gari basi. So the guys walikuwa wanaishi Mombasa na ile gari walikuwa wamechukulia Nairobi, that is. So on ile akidrive hiyo usiku wake sasa, kwa sababu jamaa alienda zao Nairobi, wakaenda wakapimp ile gari, kuingarisha ngarisha, kuichora nini na nini, kuimark nini na vitu kama hivyo, kuweka matrack yayo kila kitu. So ile gari ilipofika, what we said, ilipofika walipotoka Nairobi, I mean, ile gari walipotoka Nairobi walipokuwa wanakuja zao wapi Mombasa sasa, on their way sasa, walipofika kunaitwaje Mtito Andei, kuna Mtito Andei hapo wakasimamishwa. So waliposimamishwa walisimama wakijua ni polisi wamewasimamisha, not knowing the same guys ambao waliuzia gari kumbe walicheza deal ili waje washikiwe na hii gari yao. So waliposimamishwa wakaulizwa hii gari imeitwa wapi? Wakasema gari tumenunua tu jana, karatasi zetu ndio hizo. Wakaonyesha makaratasi zao pale, maskini. Lakini cha kushangaza ile gari kwa ya wizi, kulingana na wale jamaa wakasema hii gari imeibiwa, hii gari iko na wiki 3 sasa ishaibiwa, na hii gari ndio yetu sisi. So it's either mtuachie hii gari ama tuende police case, tuende nayo kwa polisi tu deal na story, kwa sababu hii gari ni yetu. So jamaa wakaona ile pepa zenu ziko wapi, document zenu za kuonyesha gari iko wapi, ni yenu iko wapi? Kwa sababu jamaa waliposimamisha ile gari waliingia ndani direct, waliwaambia ile kuwa judge na nini, yani kwa kama vita fulani vile vya mdomo. So ile na nguvu nguvu ile kutaka kuingia ndani, wakaingia ndani pale. So ikawa ile jamaa ako back seat side na mwingine anako hii side ya huku, wanaongea pale. Sasa ile kuongea ile Wakawalazimisha ile kwamba hii gari tuende zetu police station sahii ama mwachane nayo. Wakaonyesha na karatasi pale za kuonyesha kwamba ile gari ni ya wale jamaa, na wakaambia hizi ndio original document zenu, hizi document zenu ni fake na mmeuziwa gari ya kuiba nyinyi, hii gari si ya halali. So gari yetu si ni hii na tunaitaka na tunaenda police station sahii tumalizane. So ikabidi yule mshikaji wangu na yule mechanics wakamwambia jamaa, hakuna haja kwa tuende police station, nyinyi tupelekeni hapo Mtito Andei stage, si tuangalie means za kurudi kwetu, kwa sababu tumehakikisha kabisa hizi document ambazo mko nazo nyinyi ndio original document ya hizi gari. Kwa sababu mechanics aliangalia na akahakikisha kabisa, akajua hizi document ambazo wako nazo jamaa ndio original document zao, na tukienda polisi hii kesi hatuwezi toboa. Mwanzo sisi tunaweza pelekwa mbele zaidi tukatuletea hatari ama tukalipa pesa nyingi zaidi hata ambapo tumenunulia hii gari. So jamaa ilibidi ajikaze tu kiume, na imagine waliopandisha kwa hiyo gari wakawapeleka mpaka Mtito Andei stage ili watafute transportation na kwa wapeleka Mombasa. Jamaa hao wakachukua gari wakapiga moto wakaenda zao. Just like that, 400,000 zikapotea hivyo, lakini immediately within less than 24 hours, lakini zimeenda hivi. You can imagine. So my advice kwa wale ambao wanatamani sana kumiliki gari ama kwa wale ambao wanatamani wapeleke gari yao siku moja, tujitahidi ama wajitahidi sana wapate zile gari ambazo zina uhakika. Got the yule dealer ambaye itakuwa ni uhakika. Mimi sitaki kuharibia kazi madealers ambao wanafanya advertisement kwa TikTok, wanafanya advertisement kwa media. Sitaki kuharibia kazi. Lakini sana sana wengi wao ama baadhi yao wanafanya hizi deals kwa ujanja wa kwamba waibie watu pesa. Either wengine nilikuja nikapost story nyingine pia nikaambiwa wengine watakuita kwa kichochoro huko kwa sababu washajua uko na hiyo pesa ya kununulia hiyo gari, watakuita kwa vichochoro. Once ukipatana nao huko kwa vichochoro, wanakunyang'anya ile pesa na gari hawakupei na unaenda zako na hutapata anything there, na watakupokonya mpaka simu ambayo itakuwa imekufanya uchukue evidence ya kuona ile gari ama evidence ya sura zao. So let's be careful. Let's be very careful. Hizi gari zinauzwa kama streets. Let's be very careful. Afadhali at least uende kwa showroom, kwa showroom ambayo inauza gari second hand kama unataka second hand vehicle. Most of the vehicles ambazo ziko Kenya zinauzwa ni second handed vehicles. So kama unataka gari second hand, enda kwa showroom, genuine showroom. Enda kwa showroom, enda utafute hiyo gari ambayo unaitaka. I'm very much sure utapata na ile amount yako ambayo unaitaka. Wako wale ambao ni magenuine wanauza gari kwa ma streets are there, wako. But sasa kumpata huyo genuine ni ngumu. Juu sasa wamekuwa in a way that wamekuwa kama dalali wa kupeleka watu kazi Saudia sasa. Yaani wanafanya juu chini ili wapate pesa ambayo si halali, pesa ambayo si haki yao. So let's be very careful. Usipoteze pesa zako ambazo umezitafuta kwa nguvu, usipoteze within one day ama 2 days. Let's take care of these people. It's KG Chipande, guys. Make sure that we subscribe and like this video. See you.